Naitwa Lucy Edward Mwakyembe.
Mm.
Mi ni mbunge viti maalum, kundi la wafanyakazi.
Mm. Sawa.
Ehe. Kwa hiyo nimekuja kwanza kukujulia hali. Nina ratiba ya kuwajulia hali wazee na wazee wenzako wengine tutawapitia pitia. Kwa hiyo nimekuja kuwajulia hali, lakini lengo la kuwajulia hali zaidi, tunaelekea kwenye siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake huwa tarehe 8 mwezi wa 3. Lakini mbali ya kuelekea siku ya wanawake, nikaona kuna wazee wetu wanawake wa enzi hizo kina Bi Fatuma
Mm.
hawa lazima tuwapitie, tuwaangalie na wao waikaribishe ile nani tarehe 8 mwezi wa 3, kilele cha ile sherehe za wanawake, basi na wao wawe wameshereheka, hata wakiwa nyumbani wamekaa.
Yapitie
Wanawake watakwenda kwenye viwanja huko wakashereheka pamoja na viongozi wengine, lakini kina Bi Fatuma inabidi na sisi tuwapitie na wao wawe wameshereheka kuisherehekea sherehe ile.
Mm.
Lakini pia kwa wazee wetu nyie, nimeona si sawa kuwa nije nishereheke tupige makofi tuondoke, kwa sababu tumeelekea tarehe 8.
Mm. Mm.
Ninajua kwa sasa hivi tuna mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini na sisi Wakristo tunafunga vile vile ya Kwaresma.
Mm. Mm.
Kwa hiyo safari hii Mwenyezi Mungu ametujalia funga zimekutana. Nikasema mimi nipite kwa mama zangu ambao wanafunga Ramadhani. Kwa ziara hii ambayo ninaifanya ni ziara ambayo tunahamasishwa na viongozi wetu. Viongozi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar. Lakini viongozi wetu wa kitaifa, Mama Mary Chatanda, huyo ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Tanzania, pamoja na makamu wake mwenyekiti Mama Zainab Shomari, katibu mkuu wake Bi Susan Kunambi. Sasa wao wanatuhamasisha kufanya ziara kwa ajili ya kuwaona kina mama, wanawake wote, lakini ikiwemo wanawake wazee ambao wa enzi hizo kina Bi Fatma, nao pia tuje tuwaone, tuongee nao, tucheke nao, tuwasikilize, na wao wanakuwa na machache ya kuongea, wosia wa kutupa sisi kama wanawake, kwa sababu siku hiyo ya kilele cha wanawake pia tunapaswa kusema na vijana wa kike.
Mm.
Vijana wa kike sasa hivi maisha yamebadilika, bila ya kuwashika wale na kuwafunza, taifa litaendelea kupotea. Kwa hiyo mama, mimi nimekuja kwa ziara hii fupi kukuona, kukusikiliza, lakini pia kukupa sadaka ya Ramadhani. Hilo ndo lilotuleta. Kwa hiyo salamu zako nyingi kwa viongozi wetu ambao wako juu kama nilivyokutajia, muendelee kuwaombea katika kufanya kazi zao. Wanafanya kazi kubwa, hususan mama, muombee sana, kwa sababu mama ndo hayo tunasema tunakwenda kwenye kilele cha wanawake, naye ni mwanamke. Kazi hii ya kulibeba taifa, anabeba familia, lakini analibeba taifa. Na taifa hilo analibeba, anabeba kwa wazee, anabeba kwa wakina mama sisi wakati, kwa kina baba na watoto hawa. Kwa hiyo ana kazi kubwa, lakini mwisho wa siku kuhakikisha maendeleo ya nchi yanaonekana na wananchi wanafurahia.
Na burudani. Yote hayo utayapata hapa hapa Maisha Online TV, mwangaza kwa jamii. Kwa jamii.